Anyway, niko na Anna Minja, au sio bana eh? Anna, mambo?
Poa.
Ongelea kwenye mic, vaa headphone hizo ili ujisikie kama mimi nilivyovaa hivi, au sio bana eh? Mambo vipi Anna?
Mambo poa.
Kama kawa?
Niko fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Nimefurahi kukuona Anna.
Hata mimi nimefurahi kukuona.
Wewe ni mwanamke wa nguvu na shujaa sana, au sio bana?
Asante sana.
Leo tutapiga mastori mengi sana, lakini nilikukaribisha na ngoma ya Nako Tunako Hawatuwezi. Leo nimekutana na kitu kimoja ambacho Lord Eyez alikiongea, na inasemekana pia Lord Eyez alishawahi kuwa mraibu wa madawa, inasemekana.
Ndio.
Sasa na mwenyewe utaniambia kama ni kweli au si kweli, kwa sababu ni mtu maarufu, au sio bana? Na moja kati ya vitu ambavyo alishawahi kuvizungumza, tuanze kuruka kwanza na Lord Eyez huyu hapa. Kuna kitu alikizungumza, nataka tuanze nacho.
Nina message moja kwa vijana kwamba kuna ile usiguse usininuse, nitafanya ukoo ukususe. Usijaribu vitu vipya, kuna vitu havijaribiwi. Don't try drugs, eh? Na kama uko in drugs, ukitaka kuikataa drugs, kataa kwanza PPT. PPT, people, place and things. Watu, vitu na sehemu zile ulizokuwa unatumia, wale watu ulikuwa unatumia nao na hivyo vitu usishike, usijidanganye eti mimi naenda kukaa pale, mimi naenda kukaa tu pale, mimi sipigi. Hiyo hamna. Usijidanganye kwamba mimi nauza tu, mimi sipigi. Hiyo hamna. Usijidanganye kwamba mimi nitaacha kesho. Hamnaga kesho. Leo, just for today. Uff.
Umemsikia huyo Lord Eyez au vipi?
Ndio.
Member wa UC kutoka A-Town au vipi Arusha, anakwambia PPT au vipi, usijaribu vitu vipya, usijaribu vitu ambavyo huvijui, kuna vitu ukiingia hutoki. Nadhani tutakuja kumzungumzia baadaye, na kwenye maelezo yako nadhani kuna majibu ya hichi ambacho Lord Eyez amekizungumza. Hebu tuanze kwanza, Anna, mambo, na kusalimia tena.
Safi.
Hebu jitambulishe basi kwanza wewe mwenyewe.
Asante. Kwa majina naitwa Anna John Minja. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini kabila langu ni Mchaga. Ndio.
Anna, juzi tulipiga story na ukasema wewe ushawahi kupitia uraibu wa madawa ya kulevya.
Yeah.
Hem, tuanzie kwanza hapo. Ilikuwaje kuwaje sababu ya wewe kuingia mule na ukiwa mtoto wa kike? Tuanzie hapo kwanza.
Asante. Sababu ya kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, nilikuwa na mwanamume ambaye yeye alikuwa anatumia dawa za kulevya, mimi pasipo kujua.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo yule mwanamume alikuwa anatumia dawa za kulevya, mimi sijui kama anatumia dawa za kulevya. Akawa ana marafiki zake, wale marafiki
Ulikuwa mwaka gani huo? Ulikuwa mwaka gani?
ilikuwa ni mwaka 1997.
97. Okay.
1997. Hiyo sitosahau.
Tuendelee, ndio nataka tukumbushane hapa.
Sawa.
Baada ya kuwa umekutana naye anatumia madawa ya kulevya?
Na yeye alikuwa na marafiki zake wanatumia dawa za kulevya. Hao marafiki zake nao walikuwa na marafiki, walikuwa na wanawake zao.
Washikaji zao.
Na wale wanawake zao na mimi ndio nikaja nikajenga urafiki nao.
Do.
Ndio. Nilivyojenga urafiki na wale wanawake, na mimi nilikuwa sijui kama wanatumia dawa za kulevya. Nakumbuka siku hiyo sitosahau, walinitembelea kwangu ambapo pale nilipokuwa nimepanga.
Hapo ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Vingunguti.
Okay.
Kwa hiyo walivyonitembelea, walivyofika pale, walikuwa wananitembelea mara kwa mara. Lakini siku hiyo walikuja pale, walinikuta mimi niko busy na kazi zangu, niliwakaribisha ndani. Walivyofika ndani, kweli niliwaona wanatoa kitu ambacho kwenye karatasi kilikuwa kimefungwa, wanatengeneza. Walivyokuwa wanatengeneza vile, mimi nilikuwa niko busy. Lakini utengenezaji wao baadaye nilikuta wameshamaliza kutengeneza kile kitu, wakawa wamewasha wanavuta ndani kwangu. Sasa walivyokuwa wanavuta, na mimi baadaye wakaniambia, Anna, njoo na wewe uvute. Nikauliza kwani mnavuta nini? Wakaniambia hii ni bange. Walivyoniambia hii ni bange, mimi nilikataa mwanzo nilikataa kwa kuogopa kujua kabisa kitu ambacho sikijui. Nikasema mimi hapana, mimi situmii. Kwani mkivuta inakuwaje? Mkitumia inakuwaje?
Wakasema tukitumia bana tunajisikia tuko vizuri tu. Vuta usikatae. Nikamwambia hapana, vuta. Walinilazimisha sana. Lakini nikawa nawaangalia sasa wao walivyovuta wamepatwa na kitu gani, na maana nimeona tu hapo kawaida. Basi na mimi pale pale nikachukua nikavuta. Nilivuta kama pafu mbili hivi. Alafu nikawatembezea wenyewe. Wakamalizia ile pafu nani bange yao vizuri, wakaondoka. Nikawasindikiza, wakaondoka zao. Kesho yake tena wakaja. Walivyokuja tena kesho yake walikuja nayo tena ile bange, wakawa wananyonga tena. Wakanitembezea tena mimi, na mimi kweli nikachukua nikavuta. Sasa nikawa na nilivyovuta kwanza ile bange nikawauliza wao, kwani mmenunua wapi? Maana naona kila siku mnakuja nayo tu. Wakaniambia bwana, hii bange tumenunua karibu tu hapa, wala sio mbali. Wakanielekeza, wakanionyesha hadi nyumba walionunua. Nikamwambia shilingi ngapi? Wakaniambia 150 kipindi hiko.
Kipindi hicho sasa.
Basi nikamwambia sawa, na mimi nikipata hela mtaenda kununua. Lakini kwa leo sina hela. Sawa. Kwa hiyo nikawa wale wakawa marafiki zangu sasa. Wanakuja pale na mashemeji zangu pia nao.
Kipindi hicho ulikuwa unatumia bangi au ulikuwa bado hujaanza kutumia?
Kipindi hiko mimi natumia bange, lakini sasa ile bange ambayo mimi nasema ni bange, kumbe sio bange.
Lakini sio madawa. Kwa hiyo tofauti yake uligunduaje?
Yaani baadaye nilikuja kugundua kwamba sio bange nilivyokuja kutoa pesa yangu kwenda walivyoenda kununua. Wamekuja na kitu chenye walichonunua, walifungua kwenye kikaratasi kidogo ambapo kikaratasi cha kaki. Na kuangalia kwenye kile karatasi nikaona kwamba ni unga unga ambao kama ni kaki si kaki, ule unga unga ulivyo yani.
Kama dona hivi.
Ehe. Kwa hiyo nikaona pale wamechukua wakawa wananyonyea sasa pale. Mimi nikawa wakawasha wao. Walivyowasha na mimi kweli nikachukua nikawa navuta. Basi nilivyomaliza kuvuta wakaondoka. Sasa kesho yake sasa wao tena kurudi hawakurudi. Mimi nimeamka asubuhi sasa najiuliza sasa pale nilipoenda kununua hao bange, mimi sijawahi kwenda pale, watanikubalia kweli kuniuzia? Nikasema ngoja niende. Kwa hiyo nikifika pale mimi nitatumia njia yote ya uongo, labda wataniuzia. Kweli nikaenda mpaka pale, nikagonga hodi, wakafungua mlango, kuna kijana mmoja akatoka ndani. Nikampa tu ile 150. Yule kijana nilipompa ile 150, kwanza akaniangalia, hakutaka kuipokea kwa haraka kwanza. Akawa ananiangalia, nikamwambia nigaie nani bange mimi niondoke. Akaniambia bange? Kwani sisi tunauza bange? Sisi hatuuzi bange. 150 hatuuzi bange, hii nakupa kete. Nikamwambia nipe. Sasa kwa hiyo alivyosema ile kete, mimi nikajua ndio kete ya bange. Nikachukua mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kweli nikachukua kama walivyokuwa wanafanya wao.
Unafanya. Kwa hiyo tayari ulikuwa umeshaanza kuzoea sasa.
Nikachukua sigara. Tayari nilikuwa nimeshaanza kuzoea.
Na unajua kabisa kwamba kumbe kuna tofauti kati ya kile nilichokuwa navuta mara kwanza na hii cha pili. Kwa hiyo ukawa wewe ukaingia sasa kwenye kundi la pili sasa.
Kwenye kundi la pili sasa. Matokeo yake sasa nilivyotengeneza vizuri, nikanyonyea, nikavuta. Sasa nilivyokuwa navuta, ghafla akaingia mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye. Alivyoingia akaniuliza unavuta nini? Kwanza nilishtuka, niliificha. Sehemu niliyoificha aliiona, akaenda akachukua. Akamwambia hii, wewe unavuta unga? Nikamwambia unga sio unga, hiyo bange. Bange gani wakati huu unga unavuta? Sikutaka kubishana naye sana kwa vile ndo alinifuma, kwa hiyo nikawa kama nikawa namuogopa sasa, nikajua anaweza akanipiga. Basi akaniacha, akamwambia shauri yako, endelea kuvuta unga. Unajua madhara yake? Mimi kwa vile sijui madhara yake, na mimi niliona kwamba kama ananidanganya vile. Basi akatoka akaondoka zake, mimi nikachukua, na aliiacha kweli ile nani ile tensi. Mimi nikachukua nikaendelea kuvuta nikamaliza. Basi nilivyovuta ile tensi nikamaliza, kesho yake asubuhi sasa tensi yani ambayo kwamba yani kwamba unachukua sigara, unachukua na bange kidogo unachanganya, alafu unanyonga na lizla.
Tensi ndo nini?
Kwa hiyo ndio walikuwa wanaita tensi yani.
Tensi, okay.
Basi kesho yake asubuhi kumekucha, akaniuliza mume wangu, sasa wewe jana umevuta unga na leo utarudia tena kuvuta unga? Nikamwambia hamna, sio unga, bange, mimi nabishana naye. Akaniambia sawa, kama unabishana na mimi ngoja sasa tuone. Yeye akatoka akaenda akanunua unga. Alivyoenda kununua unga nani bange yake, naye akarudi pale akaanza kutengeneza naye. Akaniambia njoo uvute. Wewe si umevuta jana bange, unasema bange, njoo uvute hii bange. Kweli tukaanza kushia wote, tukawa tunavuta wote. Tumeendelea kuvuta mimi na yeye.
Kipindi hicho ulipokuwa unavuta nini kilichokuwa kinakutokea? Yaani kitu gani cha tofauti ulikuwa unakiona?
Tofauti iliyokuwa inanitokea nikikosa kuvuta, asubuhi nikiamka, naamka yani na maumivu makali sana.
Mm. Mm.
Yani nakuwa napiga miayo, alafu mwili unakuwa unanisisimka, baridi si baridi, tumbo linaniuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikisikia ile hali najua kabisa kwamba kwa vile sijaenda kununua bangi, haraka sana natoka na kwenda kununua. Nikienda kununua, nikija nikitengeneza, nikivuta, ile hali inakata.
Mm. Inakata. Mhm. Ndio, tuendelee sasa.
Basi matokeo yake tena yule bwana alivyoona tena mimi tayari nimeshaingia kwenye kundi lile, nikawa natumia tena dawa za kulevya na wale marafiki zangu ambao walikuwa wanakuja pale.
Mkawa timu kabisa sasa.
Ikawa sasa ni timu imetimia sasa. Matokeo yake wanakuja kunichukua, tunaenda maskani, tunanunua, tunatengeneza, tunavuta.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo tena mimi matokeo yake ikawa tena ni mtu wa maskani, nyumbani sishindi, na yule mwanamume naye kwenye shughuli zake naye ni mtu wa maskani, kwa hiyo wote tukawa ni watu wa maskani.
Wow. Mm. Kipindi ambapo ulivyokuwa unavuta, kuna ile tunaonaga vijana wanavolegea hivi, wenyewe mnaita kubembea, si ndio?
Ndio.
Ile situation ilikuwa nakukuta kwa mara ya kwanza baada ya kupewa kitu ambacho ni tofauti na ambacho ulichokuwa unatumia?
Mara ya kwanza mimi nilivyotumia ile nilikuwa sitingi.
Mm.
Yaani nilikuwa sibembei.
Mm.
Mwanzo kabisa nilikuwa sibembei.
Mm.
Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, nilivyokuwa naendelea kutumia, ndio ile hali ikaanza kunijia ya kubembea.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nikivuta na kubembea kwangu nilikuwa nikivuta kwa sababu tayari dozi ilishakuwa kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikivuta kete moja kete mbili sitingi, ila nikivuta kete tatu kete nne ndio ile hali ya mtingo sasa ya kubembea inanijia.
Mm. Ile unakuwa unajifeel vipi pale?
Pale kwenye kubembea, yani pale unakuwa unajisikia,
Maana naonaga wanafanyaga hivi hata kuanguka waanguki, lakini ukimsemesha na kusikia na nini pale waga mnajifeel vipi?
yani ni kweli pale tunakuwa ndio tunajisikia ni tupo mbali sana.
Mm.
Yani pale nakuwa na enjoy, yani najikuta ni kwamba yani kama sijui nipo sehemu moja ambayo ni nzuri sana ya peke yangu yani.
Mm. Dunia peke yako yani.
Yani pale napotinga wewe utakuwa wewe unaongea mimi nakusikia, lakini majibu nitakayokuwa nakujibu mimi sio kwa sauti kama hivi ninavyoongea.
Taki kero kabisa. Mm. Mm. Okay.
Majibu yangu yanakuwa ni ambayo na mimi yapo chini sana, ambayo yanakuwa kama yale ya mtingo, yani kama yale nipo kwenye usingizi fulani.
Mm.
Yani bwana naweza kukwambia bwana, mwanangu
Mm.
mimi sielewi mwanangu yani, kama vipi? Yani sauti inakuwa imebadilika tofauti na hivi ninavyoongea.
Mm. Okay. Matukio gani ambayo unakumbuka kwa sababu ni mtoto wa kike na uliingia kwenye uraibu na mpaka ukaamua kuacha, kitu gani ambacho unakijutia baada ya kuingia, na ni vitu gani ambavyo ulivyopoteza kwa manufaa ya vijana ambao wanakusikiza sasa hivi?
Kwa kweli vitu ninavyojutia mpaka sasa hivi nikikumbuka vinaniumiza, kwamba nilikuwa kwanza nafanya kazi ambayo yani sio sahihi. Yaani nikikwambia kazi ambayo nilikuwa nafanya sio sahihi, ni kazi ambayo kibinadamu au kimwanamke haimpendezi mwanamke.
Ambayo ya kujiuza au
Yaani nilitoka nikafikia stage hiyo, sifichi, nilitoka nikafikia stage hiyo.
mm. Mm.
Yaani naondoka na wale wale marafiki zangu wakanipeleka sehemu moja ambayo ni Kariakoo.
Mm. Mm.
Kule Kariakoo tulivyokuwa tunaenda, wao mwanzo walikuwa wakienda wanarudi na hela, mimi nawauliza mnafanya kazi gani? Wananiambia wanafanya kazi hotelini.
Mm.
Baadaye ndo siku hiyo ndo wakanichukua mimi wakanipeleka Kariakoo sasa kujua hiyo ni hoteli, ni sehemu gani wanapofanya kazi.
Wapata hela wenzangu.
Ehe, na mimi nikafanye kazi.
Mm.
Kufika pale ndo sasa nimeona sasa wamesimama. Wananiambia tu si waga tunafanya kazi tunasimama hapa. Lakini kule nyumbani usiende kusema sawa. Sasa na mimi nikiangalia tayari nimeshakuwa mteja. Tayari unajua mtu kisha mtu unajua ukishaingia kwenye uteja kuna hali fulani ile inakuwa inabadilika.
Alosto. Mm.
Yaani akili yako inabadilika kabisa.
Okay.
Ingawa mwanzo nilikuwa muoga kufanya kile kitu, kushirikiana nao.
Mm.
Wao naona kabisa ni jinsi wanavyofanya kazi zao pale, lakini mimi nakuwa nimesimama pembeni. Wananiambia unaogopa kitu gani wewe eh? Si ufanye, unaogopa kitu gani eh? Sasa mimi wanavyoniambia vile, mimi tayari nakuwa na uoga, naona nimekuja kufanya kazi gani? Wao waliniambia wanafanya kazi hotelini. Kwa hiyo nikawa naogopa.
Mm. Mm.
Lakini ni kweli nilikuwa naogopa, lakini siku ya pili yake nilienda nao.
Mm.
Kweli wakanikabidhi mwanaume.
Mm.
Wakaniambia nenda na mwanamume huyo hapo. Niliumia sana, nikasema sasa ina maana kumbe wao wamekuja wanafanya kazi ya kuja kujiuza huko, afu ananiambia mimi niende na huyu mwanaume. Niliondoka na yule mwanaume huku roho yangu inaniuma. Nilivyoondoka na yule mwanaume nilivyofika naye kule, kwa kweli sikufichi.
Niligombana naye kwa sababu jinsi alivyokuwa anavyotaka yeye na mimi nilikataa, na nikiangalia kwamba sina tabia kama hiyo. Nikamwambia hapana kakaangu, naomba niache tu niondoke. Nikuache uondoke kwa sababu gani? Wakati wenzako wamenikabidhi na wenzako washachukua hela yangu. Wameniambia nimewapa hela ndio wamenikabidhi wewe. Nikamwambia hapana, basi turudi kule kule ulipochukua ile hela. Ina maana mimi wameniuza. Yule kaka akaniambia hapana, mimi sikubali. Nikamwambia hapana kaka, mimi nitakupigia kelele hata za mwizi. Yule kaka alivyonisikia na alivyoona na mimi mwenyewe tena nimeshaleta yani nimekuwa shujaa na mimi wa kumjibu na kujiamini, ikabidi yule kaka akaondoka.
Noma.
Alivyoondoka yule kaka na mimi nikatoka nikafuata wale wenzangu, sikuwakuta. Mimi matokeo yake nikaondoka zangu stendi, kipindi hiko stendi ilikuwa Kariakoo pale. Nikaenda nikapanda daladala nikaondoka zangu nyumbani.
Familia, watoto labda, maana uliniambia ulikuwa kwenye mahusiano na mtu kipindi hiko, tayari ulikuwa na familia yako binafsi na ile familia baba mama nani, wenyewe waliipokeaje hiyo hali baada ya kuingia kwenye?
Ndio. Yaani familia kwa upande wa mamangu, babangu alikuwa ameshafariki. Nilikuwa nimebaki na mama. Na familia ambayo nilikuwa naishi nayo mimi ni kwa wakwe zangu. Wakwe zangu walikuwa wanajua mtoto wao kwamba anatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo na mimi nilivyoingia kwenye lile kundi la matumizi ya dawa za kulevya, hawakuniangalia sana. Yaani hawakushughulika na mimi. Kwa hiyo mimi waliniacha tu. Ila kwa upande wa mamangu alikuja kusikia mamangu yani mamangu ilimuuma sana.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Yaani ilimuuma sana mamangu.
Na malengo ambayo ulikuwa umejiwekea kipindi kile mpaka ukajikuta umeingia kwenye madawa, yalikuwa ni malengo gani? Na sasa hivi umeshatimiza malengo gani baada ya kuacha? Kwa mfano kama sasa hivi una familia, umeolewa
Malengo ambayo ndio. Hapana, naishi tu na mwenza wangu.
na una mtoto
Na watoto wawili.
ambao uliwapata na yule jamaa ama sasa hivi?
Mmoja nilimpata na yule jamaa, mwingine nikaja kumpata na jamaa mwingine ambaye ni marehemu.
Okay. Mtoto wako ama huyu jamaa?
Ndio. Be?
Ambaye ni marehemu ni mtoto wako ama huyo uliozaa naye?
Huyo jamaa babake na huyo mtoto wa pili ni marehemu.
Okay. Na wanasoma.
Mmoja hayupo hapa Tanzania, mmoja anasoma yuko form 4.
Yuko wapi? Huyo ambaye yuko Tanzania ndo wa kwanza.
Ndio wa pili.
Ndo wa pili. Yuko nchi gani?
Huyo ambaye hayupo Tanzania ndio wa kwanza.
Ambaye yuko nchi gani?
Yeye yupo Arabuni, yuko Oman.
Okay. Kipindi unapotumia yeye alikuwa na umri gani?
Kipindi natumia dawa za kulevya alikuwa na miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Alishawahi kushuhudia unafanya tukio lolote la ajabu mbele yako?
Hapana.
Hajawahi.
Hajawahi.
Na wala hajawahi kusikia kama ulishawahi kutumia.
Aliwahi kusikia lakini kushuhudia hajawahi kwa sababu sikumlea mimi.
Okay, sawa. Bana, tuko na Anna Minja. Huyu ni mwanaharakati wa kupinga madawa za kulevya na pia anawasaidia vijana wengine kutoka kwenye uraibu, na tutasikia stori zake nyingi sana. Nimeamua tuanze naye mwanzo ili ujue kwamba ni namna gani watu vijana tunaingia kwenye mitego ambayo sio sahihi. Unajua sometimes unaweza kusema huyu mtu ana matatizo, acha nikae naye karibu nimsaidie, kumbe ndio anakuvuta na wewe unajikuta umeungana kwenye matatizo yake. Sasa Anna, kitu gani kilikufanya wewe ukaamua kuacha? Na ulitumia njia gani? Nini hasa kilikusibu mpaka ukasema sasa mimi basi, kwa sababu tayari ulikuwa na marafiki, mume wako pia alikuwa anatumia, washikaji, machimbo yote unaelewa. Na kama jinsi unavyofahamu Arosto the way jinsi ilivyo, utatafuta tu chimbo. Sasa wewe ulikuwa unafahamu vizuri. Nini kilikufanya ukaacha?
Kilinifanya nikaacha dawa za kulevya, nilisikia kuna matibabu ambayo yanaitwa methadoni. Niliposikia tiba ya methadoni nikasema ngoja niifuatilie hii tiba.
Yaani sababu zipi? Unajua unaweza ukasikia, lakini si bado hujajielewa kwamba hichi anachokifanya labda kiko sawa. Sijui kama unanielewa my question. Yaani kwamba wewe unaona kwamba uko sawa, ukipata kete zako nini uko fresh. Kwa hata mtu akikwambia bwana hii acha, unaona kama bado hajakuingia kwa sababu tayari dozi ishakuingia. Sasa kitu gani ambacho maybe labda ulikuwa unakutana navyo kwa uvipendi, mpaka ukafikia hatua kwamba mimi nikipata msaada, mpaka unakutana na hiyo dozi ya methadone, tayari wewe moyo wako ulikwambia nataka niache. Kitu gani sasa kilikuwa kinakupelekea mpaka unaona sasa mimi nataka niache hivi vitu?
Kitu ambacho kilichonipelekea kwa sababu nilikuwa mwizi sana.
Acha.
Sifichi, yani nilikuwa ni mwizi. Unajua mwizi? Nilikuwa ni mwizi.
Mhm.
Yani mpaka sasa yani nilikuwa nasema kwamba mimi yani naweza nikapoteza maisha.
Kafa muda wote. Ulikuwa unaiba nini na katika staili gani wa wizi?
Yani wizi wangu mimi ulikuwa ukinikabidhi simu yako hairudi.
Mhm. Mm.
Ulikuwa ukiweka simu yako sehemu mimi nikiiona tu mimi simu yako naipitia, hairudi.
Mm. Mm.
Na pia wizi mwingine niliokuwa nao mimi nilikuwa hadi kukaba na kaba, ni mwanamke.
Acha utani bwana.
Amini ninavyokuambia. Na kukaba.
Kwa hiyo unatembea na beto kabisa.
Hapana, mimi nilikuwa situmii beto.
Mm.
Yaani mimi ukabaji wangu nakumbuka hiyo sitosahau, na nilirudisha simu ile kwa huruma.
Mhm. Mm.
Ukabaji nilimkaba dada mmoja ambaye nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya disco Vingunguti.
Mm. Mm.
Kumbi mmoja anaitwa Kongwa Bar.
Mm.
Siku hiyo ndo ilikuwa sikukuu, alafu mimi sielewi.
Mm.
Nikisema sielewi sijui unanielewa, sina kitu.
Yaani una kitu yani. Mm.
Nikifikiria naona wenzangu ambao majunki wenzangu wapo kwenye mishemishe zao nao za kufanya nini?
Mm. Mm.
Za kukaba. Na mimi ikabidi nijiingize huko. Nikasema mimi na mimi leo nafanya nini? Na mimi leo nakaba.
Mm. Mhm.
Kweli dada alikuwa anapita na simu yake. Kweli na mimi ikabidi nimpige kitanzi.
Mm. Roba kabisa ile.
Nikamkaba. Nikampiga kabisa roba.
Mm.
Simu yake huko alikuwa anaongea na simu.
Mm.
Nikampiga roba, mimi nikabahatika kuchukua ile simu na kumsukuma na kukimbia.
Mm.
Nilivyokuwa nakimbia nyuma, kumbe kuna watu wananiungia. Ambao watu walikuwa wananifukuzia nao ni mateja wenzangu.
Mm.
Waliona ile tukio. Kufika kule mbele wakaniambia kwamba twende tukauze. Kweli tukaenda tukauza. Tulivyoenda kuuza tunarudi sasa hivi tukakutana na mtu ambaye mimi ananijua na huyo nilomkaba naye anamjua.
Mm. Namjua.
Akaniambia sikiliza Anna, nikwambie, naomba rudisha ile simu haraka sana. Nikasema mimi sijachukua simu, rudisha simu haraka sana. Ulipouza naomba twende turudishe simu.
Mm.
Nikasema hapa mimi nifanyeje? Kwa sababu unajua mteja ana akili nyingi sana. Cha kufanya nikasema huyu mtu ngoja nimchekeche. Simu si nimeuza mimi 70,000.
Mm.
Nikamwambia twende. Mimi kufika mpaka pale kwa yule mtu nilomuuzia simu, nikamwambia bwana mtu nilomuuzia simu huyo hapa. Tayari mimi leo tulikuwa tushagawana ganji na wenzangu.
Mm.
Kwa hiyo ina maana pale mimi na hela yangu na wenzangu niliogawana nao wameshaondoka.
Washaondoka.
Kwa hiyo nimebaki mimi peke yangu, msala ni wa kwangu.
Mm. Mm.
Kufika tu pale nikamwambia bwana mimi simu nilomuuzia ni huyo hapa. Yule dada akaniambia mimi sitoi simu bila kupata pesa yangu.
Mm.
Ikabidi sasa yule kaka ananiambia anarudisha pesa tuchukue simu. Nikamwambia sikiliza, twendeni tuwafuate wale ambao nilikuwa nimegawana nao hela ili tuje tuchukue simu.
Mm.
Akanielewa kweli, tukaondoka. Tulivyoondoka kuna sehemu mimi nikaenda nikampotea yeye hakuniona.
Mm.
Nilivyompotea nikaama maskani.
Mm.
Nikahamia maskani ya Buguruni.
Hapo ishakuwa soo sasa.
Hapo ishakuwa so.
Mm.
Sasa nikajifikiria nikasema hivi hii hali mpaka lini? Niibe, si ndio?
Mm.
Mara sijui nimejiingiza kule kwenye masuala ya kujiuza, Alafu sasa wizi wenyewe hela yenyewe nikipata naenda kununua dawa za kulevya, hela yenyewe sikai nayo.
Mm. Naenda kununua tu dawa. Mm.
Hii hali mpaka lini?
Mm.
Kwa kweli ilikuwa inaniumiza sana. Ingawa nilikuwa nafanya kile kitendo lakini kilikuwa kinaniumiza.
Na kuumiza.
Kwa nini nafanya hivi vitu?
Haujawahi kutumiwa labda kipindi chako hicho, haujawahi kutumiwa na wale watu ambao wewe ni mtoto wa kike unaweza kwenda kukodi bodaboda hivi labda mtu anakupakia nipeleke Vingunguti, kumbe unampeleka Chaka kwa wana. Hiyo staili haujawahi kufanya?
Hapana, hiyo sijawahi kufanya.
Ah, okay.
Hiyo sijawahi kufanya.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kujiuliza sasa hivyo ulikuwa unajiuza, ukiangalia mtoto wako yule pale anakutazama, si ndio?
Ndio.
Mama pia anaumia kwa ajili yako.
Ndio.
Mwisho wa siku ukaingia kwenye mambo ya wizi, hela unayoipata haiwezi kutimiza chochote kile. Na maisha yako ulikuwa unaishije?
Ndio.
Au popote kambi tu, au kumbuki hata kutandika kitanda au kumbuki nini, ilikuwaje?
Yaani hapo kwa kweli umenigusa, maisha yangu yalikuwa ni mabaya.
Mm.
Yaani mimi maisha yangu popote kambi naweza yani uzuri wake nilikuwa nikiama maskani na mdogo wangu mmoja ambaye anaitwa Halima, ndio nilikuwa na taarifa lazima nifikishe kwake.
Mm. Mm.
Bwana mdogo wangu, ukinitafuta mimi naenda Kimara kwetu hapo, naenda kuonana naye.
Niko safe.
Ukinihitaji mimi njoo Manzese sehemu fulani utanikuta.
Mm.
Nikiama Manzese labda nimeshaiba narudi Kimara.
Mm.
Bwana mimi Manzese ukija unikuti.
Mm.
Ukitaka kunipata mimi njoo town posta utanikuta. Ukifika tu pale posta nani kwenye choo cha kulipia pale kule baharini kule utakuta kuna vibanda vibanda kibao.
Mm.
Usiogope, ingia wewe, njoo moja kwa moja. Sema mimi dada yake na Ana, mdogo wake na Ana, Umesikia mdogo wangu? Sawa. Lakini dada kuwa makini. Kwa sababu tena nina hela haraka haraka, nikifika tena nawapa na wao kunyweni soda, mimi huyo naondoka zangu.
Okay. Ah, bana.
Kwa hiyo yani maisha ambayo nilikuwa naishi mimi ni maisha ya hatari. Kwamba ilifikia stage sasa mpaka ni sasa tukawa tunalala, nalala bichi. Bichi ninapolala yani ukiniambia sasa hivi nichukue box nitandike nilale, silali.
Huwezi.
Yani ule mchanga wa bichi unaouona ule, mimi kwangu ndo ilikuwa godoro. Tunachukua mchanga ule mkavu, si unajua kuna jua mchana likiwaka, mchanga unakauka. Kwa hiyo ule mchanga ule tunatengeneza vizuri godoro lile. Nachukua na kanga juu natandika. Nalala usiku. Maji yakija naama pale, naenda kulala juu kwenye majani. Kwenye majani wewe nao tukiona maji yanapanda juu hadi juu kwenye majani kule, tunahama tunaenda kulala mwendo kasi. Yaani mwendo kasi ilikuwa ndo nyumbani kwangu. Stendi ile ya mwendo kasi pale pale stendi. Posta pale, posta ya zamani. Pale ndo mimi kwangu. Tunatandika pale na mateja wenzangu, kila mtu na sehemu yake, tunalala.
Usalama wako ulikuwaje? Kwa sababu ulikuwa ni mtoto wa kike, labda kulazimishwa kufanya mapenzi au kwa lugha nyepesi kubakwa, labda umeshatinga au sio bana, au mazingira kama hayo, umelala tu anakuja mteja mwingine ambaye anakuzidi nguvu. Hiyo moment haijawahi kutokea?
Nashukuru Mungu hiyo haijawahi kutokea kwa sababu nilimpata tena mpenzi mwingine kule kule. Yule tena nilishaachana naye.
Hapo wote mateja.
Hapo wote tena wote mateja, na huyo mpenzi niliyompata naye ni mteja. Kwa hiyo yani mlinzi wangu ndo alikuwa ni yule.
Yule.
Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa nakaa pale, na maana yeye akienda kwenye mishemishe zake ananikuta mimi pale, tunapika pale pale bichi. Yani pale ilikuwa ndo tunapika, tunafua, tunalala, tunaoga.
Na kwa matukio ambayo uliyashuhudia kwa wadada wengine, yalikuwa ni aina gani ya matukio tofauti ya kwako wewe?
Matukio ambayo niloshuhudia kwa wadada wengine,
Ambao hawana ulinzi sasa.
nakumbuka kuna dada mmoja tukio lilimtokea pale pale maskani kwetu bichi. Yeye alikuwepo ana arosto. Kwa hiyo kitendo cha arosto yeye alishindwa kuvumilia. Matokeo yake kuna kijana alikuja, jamaa alikuja pale naye ni mteja. Kwa hiyo yeye alivyokuwa ameshindwa kuvumilia arosto yule dada ikabidi ajirahisishe kwa yule kaka.
Mdada.
Yule kaka ikabidi afanye nini? Amnunulie unga amvutishe. Akamvutisha unga, akamwambia sasa mimi tumeshavuta unga tunafanyaje? Akamwambia tufanye nini? Mimi tumeshanivutisha unga, mimi mwenyewe nilikuwa na arosto. Akamwambia yeze, na ilikuwa ni usiku. Akamwambia sikiliza nikwambie, twenzetu pale juu. Kweli wakawa wameenda juu kukaa pale. Sasa pale wakawa wanajadiliana. Kitendo cha kujadiliana yule kaka, yule dada akawa amepitiwa na usingizi. Kupitiwa na usingizi ule aliopitiwa yeye ni mtingo, kwa sababu alivuta unga mwingi tu. Kwa hiyo pale alipokuwa ametinga amelala, yule kaka ilibidi ambake yule dada.
Okay.
Kitendo cha kumbaka yule dada, yule dada anakuja kukurupuka hivi, anamkuta yule kaka kashamuingilia, anapiga kelele. Ndio pale tena washikaji wakajaa pale, na mimi mwenyewe nikasogea eneo la tukio, nikaanza kumsaidia mwanamke mwenzangu pale. Kuanza kugombana na yule kaka, kwa nini umemfanyia kitendo kama hiki?
Yule mdada.
Kama kumvutisha unga, si ulimvutisha mwenyewe? Haya ni maelewano. Sio mpaka unafikia stage mtu naona mtu ametinga kama hivi unamuingilia mwenyewe bila ridhaa yake.
Umeshuhudia matukio mengi sana, mengine yamekukuta na mengine umeyaona, si ndio? Na mwisho wa siku ukaamua sasa hii enough is enough, wazungu wanakwambia sasa hii inatosha, au sio? Sasa safari ya kwenda ya kuanza kuacha hayo madawa ilikuwaje?
Safari ya kwenda kuacha madawa, kwa sababu nilipokuwa nafikiria matukio ambayo nimeyapata, nikaona bora nikajiunge na tiba ya methadone.
Na nani alikupeleka ama wewe mwenyewe?
Nilisikia kwamba kuna tiba ya methadone, lakini
Hapo kipindi hicho ilikuwa inatolewa wapi?
kipindi hicho ilikuwa inatolewa Muhimbili na Mwananyamala.
Okay.
Kwa kuna baadhi ya wanawake wenzangu ambao tulikuwa tunatumia wote dawa za kulevya, wawili walijiunga na tiba ya methadone. Kwa wale ndo wakawa wananishauri mimi, wananiambia Anna, kwa nini usiende kunywa dawa tu?
Kwa nini walikuwa nakushauri?
Walikuwa wananishauri kwa sababu gani? Wanaona mimi yani napata hela nyingi, alafu tena naifanya nini? Naivutia unga. Kwa hiyo wakanishauri kwamba wenzako tulikuwa tunavuta unga kama wewe, lakini angalia sasa hivi wenzako tunakunywa dawa, unga wa nini? Kwa hiyo vile walivyokuwa wananishauri, sometimes wananitoa hadi nishai, yani ile kama wananifokea, yani wananitenga nini, yani nikawa sipo nao kabisa wakati tulikuwa marafiki. Nikasema kwa nini nisiamue tu na mimi kwenda kunywa dawa? Hii hali mpaka lini?
Alafu nikiangalia vile vile na watoto na mama yangu yupo kijijini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilijifikiria vitu vingi sana, vile ndivyo vilivyokuwa vinaniuma.
Mm. Mm. Mm.
Nikiangalia matukio niliyokuwa nayafanya, nikiangalia familia yangu ipo kijijini, nikiangalia watoto wangu sina msaada nao.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema hapana, hebu ngoja nikanywe methadone.
Okay.
Kwa hiyo nafsi yangu mwenyewe iliamua mimi kwenda,
Kwa hiyo nafsi yako iliamua kwenda kuacha. Kwa hiyo tiba ya kwanza kabisa kuacha hivi vitu ni wewe kutaka.
ni mimi mwenyewe kutaka.
Wala hakuna mtu yoyote aliyekulazimisha zaidi ya washikaji zako kukushauri.
Hakuna mtu alionilazimisha, ni mimi mwenyewe
Okay, tuendelee sasa.
Basi nashukuru Mungu nilikutana na asasi moja ambayo inaitwa YCR.
Mm.
YCR ikanichukua ikanipeleka kwenye kituo chao.
Soba hiyo. Mm.
Hapana, ni kituo chao kilikuwa kipo Kinondoni.
Mm.
Hiyo ni asasi,
Mm.
ni taasisi ambayo ya kiraia inayoshirikiana na serikali.
Mm. Ndio.
Wakanichukua wakanipeleka kwenye asasi yao kwa ajili ya kupata mafunzo,
Mm. Mm. Mafunzo ya nini?
kwa ajili ya kupata elimu ya kuhusu methadone.
Mm.
Waliniambia kwamba hatuwezi tukakupeleka kwenye tiba ya methadone bila kupata elimu.
Mafunzo ya. Mhm.
Basi kweli nikaenda kwenye asasi yao nikapata elimu ya kutosha, wakanipeleka kwenye tiba ya methadone Mwananyamala.
Mm. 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 Mhm.
Nilipofika Mwananyamala nikapokelewa vizuri, nikasajiliwa pale, nikapelekwa kwa social worker, nikapelekwa kwa daktari, nikaingia kwenye vipimo, sehemu zote nilipita.
Mm.
Na kwenye maswali vile vile pia nilipita, kwa sababu kwenye ile tiba waliniambia kabisa kwamba kama hujui kujibu maswali yetu, hauwezi tukakupa hii dawa.
Maswali matatu ambayo nayakumbuka.
Nayakumbuka ndio.
Nataka kuyasikia.
Swali la kwanza waliniuliza asasi yako inaitwaje?
Mm. Mm.
Swali la pili wakaniuliza hebu tuambie methadone ni nini?
Mm.
Swali la tatu waliniuliza hebu tuambie overdose ni nini?
Au majibu nayakumbuka.
Majibu ndio nayakumbuka.
Tuanzie swali la pili kutujibu. Methadone ni nini?
Swali la pili, methadone ni tiba mbadala kwa mtumiaji wa dawa za kulevya aina ya heroin.
Mm. Okay.
Ile methadone inamtibu mtumiaji wa heroin peke yake.
Mm. Kwa hiyo kuna mtumiaji wa heroin.
Kuna mtumiaji wa heroin, kuna mtumiaji wa koka, kuna mtumiaji wa pombe, kuna mtumiaji wa bange, kuna mtumiaji wa mirungi.
Mhm. Mm. Ah. Ah, okay. Kwa hiyo hiyo cocaine ndio madawa yenyewe.
Heroin ndio
Heroin ndio madawa yenyewe, ndio kuna cocaine, sijui kuna nini.
yani cocaine
Mm.
yani cocaine ina utumiaji wake na heroin ina utumiaji wake.
Tofauti yake hapo ni nini kwa faida ya msikilizaji?
Tofauti yake kwenye heroin, heroin ile ni jiwe, ni unga ambao uliokuwa upo kama, yani upo kama jiwe.
Mm. Mm. Ah, ndio ile wanauponda ponda hivi unasagwa, si ndio?
Kwa lile jiwe unasagwa. Unakata dongo alafu unasaga.
Mm. Alafu baada ya kusaga.
Baada ya kusaga, lakini unasaga kigae kikiwa cha moto.
Mm.
Kikiwa cha baridi huwezi kusaga, unaganda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kigae kikiwa cha moto ndio unasaga.
Mm.
Hapo unatakiwa uwe na kiwembe, uwe na mchinji, ambao mchinji ndio koleo lile la kusagia.
Mm.
Ndio unatakiwa. Kwa hiyo ukishausaga ule unga, unakwangua na wembe, ukishakwangua na wembe, basi ukiwa ushaandaa vitu vyako, ushatengeneza tensi yako.
Mm. Chansi ndio ile sigara umechanganya na bange.
Ndio ile sigara na bange kidogo.
Okay.
Sasa kuna mwingine bange atumia, anatumia sigara peke yake.
Mm.
Anatengeneza sigara peke yake, anavuta kama joint.
Okay.
Ndio.
Hiyo ndio heroin.
Hiyo ndio heroin. Hiyo kwenye staili ya kuvuta kwa kutumia tensi.
Na hiyo Mm.
Lakini kuna uvutaji upo aina nyingi kwenye heroin.
Okay. Mhm.
Kuna mwingine anatumia kwa njia ya kujidunga.
Okay.
Ndio.
Du.
Kuna mwingine anatumia kwa
Hiyo level ya kujidunga lazima uanze na level ya kwanza ambapo ndo unaanza kuvuta.
level ya kujidunga.
Yaani mpaka ufikie level ya kujidunga.
Mpaka ufikie level ya kujidunga, unaanza kwanza na kuvuta kwanza cocktail.
Mm. Mhm.
Ukishavuta cocktail cocktail ndio ile tensi ambayo
Cocktail ndio inakuwaje? Ah, unatumia kama sigara.
kishaanza kuvuta ule, sasa inafikia level ya kujidunga pale utakapokutana na kazi mbovu.
Mm.
Kwa hiyo mwingine anakuta kazi mbovu, kwa hiyo akivuta sasa ile cocktail anaona kabisa kwamba mbona siuelewi, sisikii, bora tu nijishuti tu.
Mm. Mm.
Hiyo ndio inaitwa kujishuti. Hiyo ndio level ya mwisho sasa hiyo.
Labda naweza nikausikia. Ndio maana unakuta mwingine anakuambia kazi mbovu, nimeamua kujishuti bwana.
Okay. Kwa hiyo ukishafikia hatua kujishuti huwezi kurudi tena kwenye nanili.
Ukifikia kwa hatua ya kujishuti, kurudi kwenye kuvuta kokteli, inategemea sasa.
Okay.
Mwingine anaweza akafikia hatua ya kujishuti, lakini baadaye akaja kukutana na madhara, akaachana nayo, akarudi tena kwenye hatua yake ya awali.
Ya awali.
Kwa sababu kwenye kujishuti kuna changamoto nyingi tu ambazo anazokutana nazo yeye.
Okay.
Anaweza akajishuti unga mbovu, pia anaweza akakosea mishipa, akatoka majipu. Kwa hiyo yale sasa yanayomtokea ndo anakuja kuona, kumbe hii ni hatari, ngoja nirudi kule nilipoanzia.
Du. Kujishuti sio deal. Ulipotoka. Okay, safi sana ise. Bwana, vijana wenzetu wanapitia changamoto nyingi sana, na hiyo yote kunakuwa kuna sababu ya wao kuingia huko. Bila kusahau bwana, nilikwambia nisikilize nikulipe, na DJ6, hebu naomba niletee ile simu yangu hapo, au vipi? 6 White, naomba niletee ile simu kwa ajili ya kuwapigia hawa washindi. Tunaendelea na dada Anna Shija hapa, na tayari kashamalizana na zile harakati zake zote, aliingiaje, nadhani umepata jibu na havitofautiani na jibu ambalo au swali au topic aliyozungumza Lord Eyez hapo mwanzo, PPT au sio bana. Na baada ya kuanza hiyo tiba yake ni hatua gani alizochukua ili kuhakikisha harudi kule, nadhani ndio tutafuatia hapo. Lakini pia kumbuka kwamba huu ni mwanaharakati ambao pamoja na yote aliyopitia akiwa kama mtoto wa kike, sasa hivi yuko vizuri na utamuona kwenye mitandao yetu ya kijamii au sio bana. Na lakini yeye hajaona kwamba ifikie mahali kwamba aanze kuwasema watu, umeona. So yeye alichoamua ni kuhakikisha tu kwamba anawasaidia wengine. Je, wewe unaweza kuchukulia matatizo yako kama fundisho na hautamani watu wengine, umeona, watu wengine wayapate? Ndio hicho ambacho alichokifanya dada Anna. So tunataka tuangalie sasa zile step, maana juzi bwana mimi nilikuwa maskani kwake pale asubuhi, nilikuwa naona baadhi ya vijana wanasema naenda kuchukua hiyo methadone, lakini bado wako maskani, wengine wakiendelea kutumia, wengine wanaendelea kutumia pombe na nini na vitu vingine kama hivyo. So nataka kujua yeye ni namna gani ambavyo aliepuka na hivyo vitu, au sio banana? Kuna washikaji zetu wanatusikiliza hapa au vipi?
Ndio.
Na sio taratibu wetu kwenye kipindi chetu, kitusikiliza tunakulipa, tunaweza kukupa 50,000, tunaweza tukakupa 100,000, tunaweza tukakupa 200,000, tunaweza tukakupa 500,000. Lakini mimi leo hapa nina milioni 10 ambayo natakiwa niitoe kwa awamu mpaka ishe, niwagawie wanangu wote. Na leo si weekend bwana, Jumapili. Kwa hiyo Jumatatu unaamka uko vizuri. Kama ingekuwa zamani sasa enzi zako zile umeshakula jiwe lako hapa 100,000.
Na zamani bwana ingeenda kunitesa, yani hiyo ingeenda kunitesa kweli. Maana unajua unga ukishavuta unga bwana, kama una hela unga unakuwa usikii, yani unajikuta wewe bado bado bado.
Kweli.
Yani zamani hiyo 100,000 hiyo ndogo hiyo au milioni ndogo.
Acha utani. Acha utani.
Madawa sio mazuri kwa kweli.
Na mwisho wa siku ukizidisha sana ndio ile unajikuta umejioverdose, rest in peace.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Sasa nataka kujua sasa ni namna gani ambavyo uliweza kujikinga. Umeingia sasa kwenye methadone, si ndio bana? Umeingia kwenye methadone, umeanza tiba, na uliwezaje kujiepusha na ile cycle uliokuwa nayo? Hebu acha tuongee kwanza na mshindi wetu hapa. Bana, mambo ni aje?
Hapo vipi?
Kama kawa bwana, unasikiliza Bongo FM Msiri na Wana eh?
Naam, ndio.
Yeah, bana, umeona message imeingia hapo?
Nimeona.
Shingapi imeingia?
Nimeona 15.
50, 50K bwana, sio 15.
Shingapi?
Hiyo ni shilingi 50,000.
50,000.
Wewe unaitwa nani na unapiga simu toka wapi?
Naitwa Jacob kutoka Pwani, niko Mkuranga.
Bana, huko Mkuranga kwa kina Steve Mweusi huko eh? Mkuranga kwa kina Steve Mweusi bwana. Hongera, umejishindia shilingi 50,000 kutoka Cheza Pesa, na asante kwa kusikiliza Bongo FM, asante kwa kusikiliza Msiri na Wana. Waambie washikaji wasikilize Msiri na Wana sasa hivi ninatoa hela. Sawa bwana?
Haya haya.
Basi haina noma bwana.
Bwana mshikaji katokea Mkuranga huko au vipi eh? Taratibu wetu ni ule ule, nadhani jinsi ya kucheza unaelewa. Nipite na message mbili tatu au sio bana? Huyu anasema hivi, du Mungu tusaidie na vizazi vyetu, si ndio Baba Salma, nimemwelewa vizuri huyo dada. Nampa hongera nyingi kutoka huko. Naitwa John Kihongwe, nipo Ukonga Banana, haina noma. Huyu anasema Baba Salma, mambo vipi hapo studio by Mustafa au vipi eh? Huyu anasema anamuuliza dada, je, kipindi chote cha uraibu dada hakubahatika mwanaume wa kumweka geto akaachana na uraibu? Umeona, tujitahidi kuandika vitu vizuri jamani, au sio? Yani tujitahidi kuandika vitu vinavyosomeka. Wanasema anaitwa Karim Makocho kutoka Napul Kilwa na kupateni vizuri sana hapo mjengoni, tupo pamoja. Huyu hapa anasema naitwa Gilbert kutoka Kifula, nawapata vema, ina noma. Sawa. Namuuliza dada, huyu nishalisoma au sio bana? Huyu anasema tumezima zote, tumewasha Msiri na Wana. Asante sana, naomba nimuulize swali Anastasia, swali Anastasia, na anawashauri nini watu ambao wanatumia madawa ya kulevya? Naitwa Ruben kutoka Geita. Atakuja kuyajibu yote. Huyu anasema Mungu tusaidie, mwambie dada anisaidie namba yake, ataitaja au sio bana? Ya kuna watu wanataka kufanya hata donate whatever chochote mtu unajua wewe tayari ni mwanaharakati. Naitwa Duchu, nampongeza huyo dada kwa maamuzi mazuri kitu. Nampongeza maamuzi mazuri kitu maamuzi au vipi? Namkubali sana. Okay. Mwambie huyo dada nisaidie namba yake, nishasema hilo. Sawa. Naona mzee wa director mkubwa anakwambia nawapa dawa. Sasa kuna mtu wa dawa hapa, namalizana naye hapa. Subiria. Unaweza ukaingia bwana director pia na upate somo kidogo, maana sanaa yenu huko ndio kuna waraibu wengi sana. Sasa baada ya kutoka kwenye hiyo, tuende sasa faster faster, maana director mkubwa kashawasili hapa. Ili uliwezaje kujitenga na ile saiko yako baada ya kuingia kwenye tiba sasa?
Baada ya kuingia kwenye tiba niliweza kujitenga. Yaani kwanza nilivyoingia kwenye tiba nilikuwa busy sana na matibabu. Kwamba nilikuwa niko busy na matibabu kivipi? Kwamba nilikuwa asubuhi nawahi matibabu yangu. Na pia pale pale kwenye matibabu nilipata nafasi ya kuwaongoza wenzangu.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kuwaongoza wenzangu pia kwenye asasi ambayo ilinisaidia mimi kunipeleka kwenye tiba ya methadone, huwa wana vipindi vya MA Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo nao ikawa inanipa ubize. Nikitoka kwenye matibabu yangu nimeshasimamia, ikifika mida ya saa 5 mwisho wa dawa, na mimi naenda kwenye kipindi asasi.
Ndio.
Kwa hiyo ilinipa ubize sana.
Kwa wale washikaji ukajikuta unawatupa sasa.
Yaani nikajikuta tena wale washikaji sipo nao tena, na hata maskani mimi siendi. Na nilikuwa nikikutana nao sio kwamba labda sijui na wanyanyapaa na watenga, hapana.
No, ignore, yeah.
Nilikuwa nasalimiana nao, lakini nawaambia kabisa kauli mbiu yangu, nawaambia jamani, ujanja mesadoni. Ndio nilivyokuwa nawaambia, ujanja mesadoni. Kwa sababu walikuwa wananishangaa, wananiona nimebadilika.
Methadone, yeah.
Vipi dada, mbona mwenzetu sasa hivi umebadilika?
Okay.
Ulisafiri? Ninaambia wala sijasafiri, mimi nipo mesadoni Mwananyamala.
Hapa hapa Bongo. Sawa. Kwa kumalizia sasa dada Anna, sasa hivi wewe unawashika mkono vijana wenzako.
Ndiyo.
Kipi kilikupelekea mpaka ukaona sasa nirudi kule nilipotoka, sio niende nikatumie? Unajua kama ulishawahi kutumia na Arosto unaijua na vibe yake unalijua, kwa ukikutana na mtu katinga kama una mind, yani kama unamtamani hivi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kushawishika, si ndio?
Ndiyo. Ni kweli.
Yeah, lakini wewe uliamua kurudi tena pale pale maskani, kule kule bichi, au sio bana, yale yale machocho ambayo ulikuwa unaingia unaenda kuwachukua washikaji kuwapa ili waende wakapate methadone.
Ndiyo.
Nini kilikusukuma kufanya hivyo?
Mimi kilinisukuma kufanya hivyo kwa sababu nikiangalia mimi mwenyewe nimebadilika. Kwa nini nisiwashauri wenzangu nao waje kupata tiba ya methadone?
Okay.
Nikasema kwani ina maana nashindwa kumfikia mtu ambaye anatumia dawa za kulevya na kumshauri ili aje kupata tiba ya methadone? Nikasema hapana, ninaweza. Na inaniuma sana, kwa nini yule mwenzangu bado anatumia dawa za kulevya? Kwa hiyo nikasema ngoja niitumie nafasi hii ya kuhamasisha wenzangu ili waje kujiunga na tiba ya methadone. Kwa hiyo yani Namshukuru Mwenyezi Mungu nina ujasiri wa kuingia maskani na kumshauri mtumiaji wa dawa za kulevya na kumuunganisha na asasi na kumpeleka kwenye tiba ya methadone.
Okay. Umeshawasaidia wangapi kwa hesabu za faster faster mpaka sasa hivi?
Yaani kwa sasa hivi nimesha, kwa sababu pale kliniki kuna watu 7,017 mpaka sasa hivi nikipiga hesabu, kwa sababu taasisi zipo kama 5. Ila kwenye taasisi yangu mimi ya YCR nimeshawasaidia watu sio chini ya 3,000 na.
Makofi bwana. Safi sana. Mwenyezi Mungu atakubariki sana Anna.
Asante.
Atakubariki sana.
Asante sana.
Na shindwa hata kitu gani cha kuzungumza, lakini cha mwisho sasa, yule jamaa ambaye aliyekusababisha wa mara kwanza ule Vingunguti, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye unakutana naye hadi sasa hivi?
Nilimpambania na yeye akaingia kwenye tiba ya methadone, mpaka sasa hivi yupo kwenye matibabu.
Wow! Na huo ndio upendo sasa bwana, au sio bwana director mkubwa?
Huo ndio upendo tena wa dhati kabisa.
Huo ndio upendo bwana. Wote mmepata matatizo na bado na umempambania naye kaacha. Lakini uko naye kwenye mahusiano.
Ni kweli. Sipo naye kwenye mahusiano.
Okay.
Tumetengana na yeye ana mahusiano yake tena kwingine na mimi nina mahusiano kwingine. Namshukuru Mungu, wanaume mimi niliozaa nao wote walitumia dawa za kulevya. Alafu wote mimi nilivyoingia kwenye matibabu nao niliwapambania nao wakaingia kwenye tiba ya methadone.
Mwanamke ana nguvu ujue.
Mwanamke ni power kubwa mno, mno sana.
Power kubwa sana. Na yeye aliingia kwenye madawa kulevya kwa sababu ya kwenye mahusiano. Yaani mtu wake ndio aliyemsababisha akaingia. Na alivyoingia akajipambania akatoka, akamrudia tena yule mtu wake. Sio kwa maana ya mahusiano, akamwambia bwana unabidi tuache.
Sasa hapo kuna utu, kuna upendo, alafu kuna kitu kinazaliwa kwamba ule msimamo wa dhati kwamba huku kubaya tutoke.
Sawa. Tutoke. Sasa Anna, serikali inakusikiliza sasa hivi.
Ndio.
Kuna wadau wengi wanakusikiliza. Kuna kila familia kuna ule kijana, au sio bana? Kuna wadada wengine pia wa mama. Unaona kama sasa hivi yeye ni mtu mzima sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Lakini hakukata tamaa kuona kwamba ndoto zangu zimekufa, zimefanyaje, amerudi kabisa, yani kala dhahabu zake pale nini na amani ya kutoka, na akatoka kanisani sasa hivi.
Na amani ya kutosha, nimefurahi. Na leo nimetoka kanisani.
Umeona?
Yaani na amani, namshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa sawa, na Mwenyezi Mungu ataenda. Ndio maana uko hapa Bongo FM. Tumekutana naye, tunajua mimi nafanya mambo yangu, bwana mimi nafanya 1 2 3, sasa da huyu atakuwa na darasa kubwa sana kwa ajili ya wana, au sio?
Nikwambie Msiri, jicho lako ni kama jicho la eagle ambapo linaweza likamuona mnyama ndege ikiwa mbali kabisa, alafu kumbe kuna kitu kinatufaa kwenye jamii.
Ni kweli. Kabisa kabisa. Ni kweli.
Vitu kama hivi
Yeah. Kwa hiyo natamani mtu ukitusikiliza tunakulipa, lakini unakula na madini pia.
tunakulipa kwanza, unakula na madini ya kutosha
Kwa hiyo wewe utakuwa umeamua mwenyewe, au vipi bwana, kuharibu maisha yako ama unajua swala la kujifunza director, siku moja niseme hivi, msamaha.
au kuyaendeleza.
Msamaha. Tusipende kukosea kwa sababu kuna msamaha. Kuna kosa moja ukilifanya hutaweza kusamehewa mpaka unaingia kaburini. Unaona dada Anna yeye aliingia kwenye madawa, Mwenyezi Mungu akamsamehe akatoka vizuri kabisa. Wewe ambao unaambiwa hichi kitu kibaya, Anna anakwambia challenges upitia, kutengwa, kutokuaminiwa, kwa sababu watu waaminigi mateja.
Ni kweli.
Au vipi bana? Wewe unaenda kuingia kule ukijichomeka mpaka unakufa.
Yule yako ni ndefu.
Lodaizi hapa tutamrudia, nasema usipende kujaribu vitu vipya.
Ni kweli.
Nataka utoe wito sasa kwa serikali, mataasisi, wadau, juu ya kazi yako ambayo unaoifanya. Nini unatamani usapotiwe, au sio bana? Kitu gani ambacho unatamani ili upewe nguvu zaidi ufikie malengo yako, ili uguse jamii nzima, kwa sababu kuna Dar es Salaam, kuna Arusha unapotoka, au sio bana, kuna Dodoma, kuna Zanzibar, na wengi mimi nikipiga nao story nakwambia source ni mahusiano.
Kuna Dodoma.
Ukienda Zanzibar kule unaambia nimepata dada wa kizungu, pata jamaa wa kizungu, anatumia, anakuacha, yeye anabwaga, unabaki kwa mteja. Nataka kusikia neno lako sasa, nakupa nafasi hii ya wewe kuongea na wadau, kuongea na serikali, na pia unaizungumziaje serikali yetu kwa vitu ambavyo vimefanyika mpaka wewe kuwa katika hali kama hiyo. Karibu bwana.
Asante. Mimi naiambia serikali, kwanza nawashukuru sana serikali. Yaani nawashukuru sana serikali na nawapa pongezi. Nawapa pongezi kwa sababu gani? Sababu ya kutuletea huu mradi wa methadone.
Wa methadone.
Na maana kama wasingetuletea hii tiba ya methadone, basi Watanzania wengi tungeteketea.
Sasa.
Wengi sana tungepoteza maisha.
Mm.
Sababu ukiangalia wengine hawana viungo sasa hivi, lakini wapo.
Kweli.
Wengine hatupo nao.
Mm.
Lakini kutokana na huu mradi wetu ulivyoletwa, kwa kweli umetukomboa kwa sisi wa Tanzania.
Mm.
Umetusaidia. Umetusaidia kiasi kikubwa, pia umetusaidia hata kwenye uhalifu.
Mm.
Uhalifu umepungua. Nikisema uhalifu umepungua, nadhani hata jamii yenyewe sasa hivi inaona watu wanaokunywa methadoni, hata kama ndio uhalifu upo, lakini sio kama mwanzo pale watu walivyokuwa wanatumia dawa za kulevya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani methadoni imepunguza kiasi kikubwa cha uhalifu.
Kikubwa. Mm.
Kwa hiyo ninawapongeza serikali, yani wazidi kupambania hii tiba na wazidi kutuangalia sisi ambao tuliotoka kwenye dawa za kulevya na kuingia kwenye matibabu ya methadone.
Mm.
Watusaidie, wasituache.
Mm.
Wakituacha ina maana tutarudi kule kule tulikotoka.
Sasa.
Kwa sababu watu wengi wanakunywa dawa, wanapata tiba ya methadone, hawana shughuli za kufanya.
Mm. Mm.
Kweli hilo nasema, hawana shughuli za kufanya.
Shughuli inakuwa ni rahisi kurudi tena kule.
Inakuwa ni rahisi kurudi kule alikotoka.
Mm. Mm.
Sasa kuna wale ambao walikuwa wanafanya kazi, wengine walikuwa wanafanya kazi mpaka serikalini, lakini walivyoingia kwenye tiba ya methadone, ya nani, ya dawa za kulevya, wameharibu kazi.
Mm.
Lakini sasa hivi wanajitambua,
Warudishwe.
wamebadilika, nao waangaliwe, warudishwe makazini.
Mm.
Na wale ambao walikuwa yani hawajaajiriwa sehemu yoyote, basi wapatiwe fursa yoyote au shughuli zozote za kufanya za kuwaingizia kipato.
Kweli. Mm.
Kwa hiyo tukipata shughuli ya kutuingizia kipato, na imani kwamba hatutorudi nyuma tena.
Sawa. Basi no.
Kwa hiyo kingine vile vile watu waangalie kwamba na hivi hatuna shughuli za kufanya, bado vile vile tunaumia tukiangalia kwamba inatakiwa asubuhi mimi nikawahi tiba, sina shughuli ya kufanya, kwa hiyo inatakiwa mimi nikaforce ili niwahi matibabu.
Mhm.
Lakini kama ningekuwa na shughuli ya kufanya, mimi ningewahi kwenye matibabu. Si umenielewa? Kwa hiyo watu waangalie kama kuna hata mikopo, kama inaweza tukaletewa mikopo.
Sawa sawa. Nafasi sasa. Mm. Mm.
Sababu nasikia kuna kipindi mama alitoa mikopo, sijui ile mikopo ilienda wapi.
Mm. Mm.
Lakini kama tungekuja kuwezeshwa sisi ambao tunaotumia tiba, ambao bado wengine tupo kwenye tiba na wengine tumeshamaliza tiba, tungejiendeleza. Lakini hatuna mikopo tu iliyotufikia, hatuna shughuli za kufanya.
Kabisa. Mm.
Kama hivi mimi mwenyewe najitolea tu, sina chochote ninachokipata.
Mm.
Kwa hiyo nazidi kujitolea na vile vile najitolea, inafikia stage hata pesa yangu mwenyewe, akiba yangu ninamsaidia yule mlengwa au namsaidia mtumiaji wa dawa za kulevya ili nimpeleke kwenye tiba ya methadone.
Mm. Sawa.
Kumsaidia kwangu ananiambia kwamba yeye hana nauli, hana mavazi.
Mm.
Lakini mimi huruma yangu nikijiangalia mimi mwenyewe nilishatumia dawa za kulevya, nilikuwa kama yeye.
Mm.
Kwa nini simsaidie huyu atoke na aje kuwa kama mimi? Mbona inawezekana? Kwa hiyo natoa nilichokuwa nacho mimi, ninamsaidia yeye ili atoke kule aingie kwenye nini?
Sawa.
Kwenye matibabu, naye arudi kuwa sawa, naye jamii naye impokee.
Mchukulie poa. Yeah. Basi sawa dada Anna, kulingana na time yetu na director mkubwa alichelewa na ana vitu vyake kwa ajili ya watu wa Bongo Movie hapa, na Engineer Kabenda ameshawasili.
Ndio. Ndio.
Kuna mdau alisema taja namba yako hapa.
Ndio.
Nadhani unaweza watu wanaweza wakakufikia kiurahisi na unaweza ukawasaidia au mkafanya chochote kile, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Tajia namba alafu mimi nikutakie siku njema.
Asante.
Mhm.
Namba yangu ni 0760 52 33 61.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo ni Voda.
Rudia. Mhm.
Ya Tigo 0675 16 99 08.
Mm. Ndio. Basi sawa dada Anna. Zirudie kwa mara mwisho.
Namba yangu ya Voda ni 0760 52 33 61.
Mm. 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 Okay.
Namba ya Tigo ni 0675 16 99 08.
Mm. Haina noma basi. Anna Shija. Ndio, Minja Shija.
Anna John Minja, ila mara nyingi wanapenda kuniita kwa Anna Minja, Anna Minja au Minja.
Ana Minja. Mm.
Kwa hiyo nimeshazoea.
Mm. Sawa. Mimi nikutakie siku njema na mapambano mema. Chochote ambacho kita happen tutaendelea kugusana, au sio bana?
Asante sana, na mimi nawatakia kazi njema.
Haina noma. Haina noma. Bwana, huyo alikuwa Anna au vipi, na time yake imeshakata saa hizi.